Tulikuwa na baadhi ya wageni tuliona waje waseme kidogo, lakini muda haututoshi. Tunaomba tuwie radhi kwa sababu mheshimiwa na mambo mengine. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kufika katika mkutano huu kutoka makwetu. Lakini nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama walivyotangulia kushukuru wenzangu waliotangulia katika salamu, kwa kukubali mwaliko wetu wa kuja kutufungulia kikao chetu hiki kitukufu. Mwenyezi Mungu amjaze kheri Mheshimiwa Waziri Mkuu. Lakini tumshukuru waziri kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI Al-Ustadh Suleiman Jafo, ambaye kwa muda mwingi nilimwambia ahudhurie, siku zikawa nyingi mpaka nikasahau, lakini leo ameweza kuhudhuria. Mwenyezi Mungu naye amjaze kheri vile vile. Lakini washukuru viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania Taifa kwa kushirikiana na mimi katika kuuwezesha mkutano huu kuwepo leo hapa Dodoma tarehe 31 Machi 2018. Lakini niwashukuru wajumbe wote wa mkutano mkuu kama nilivyowataja mwanzo kwa kuitika wito na kuamua kupata taklifu kubwa na uzito mkubwa sana wa kutoka makwenu kwa ajili ya kuja kufanya jambo la kimungu ambalo ndani yake lina kuwatumikia Waislamu wa nchi hii. Mwenyezi Mungu awajaze kheri. Ninashukuru kwa sababu ndio mwongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ndio mafunzo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anayesema lam yashkurillaha man lam yashkuri annas, hajamshukuru Mungu yule ambaye hakuwashukuru watu. Mkutano huu unalazimika nitoe shukurani kubwa kwa sababu ni mkutano uliokuwa unatulazimu kwa muda mrefu. Lakini pamoja na hayo niwape pole kutokana na taabu ya safari na uzito mliochukua. Kwa kweli mmelifanya jambo linalowahusu, tena jambo lenu ambalo hamna budi nalo, pamoja na uzito wa safari. Mtume sallam alikuwa anaizungumzia safari akasema, as-safaru qit'atun min al-adhab, safari ni kipande cha adhabu. Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha alipomsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema safari ni kipande cha adhabu, anasema lau nisingelikuwa nimemsikia Mtume anasema safari ni kipande cha adhabu, la qultu al-adhabu qit'atun min as-safar, mimi ningesema kwamba adhabu ni sehemu ya safari, lakini Mtume tukatangulia kusema kwamba safari ni sehemu ya adhabu. Lao ingekuwa sikumsikia hivyo Mtume, mimi ningetanguliza adhabu nikasema adhabu ni sehemu ya safari. Mwenyezi Mungu awajaze kheri na mtapata thawabu nyingi kutokana na kuhudhuria kwenu katika mkutano huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania mwaka huu linatimiza miaka 50 tangu kuundwa kwake. Liliundwa mwaka 1968 mpaka leo mwaka 2018 ni miaka 50. Hii ina maana ni nusu karne. Kwa hiyo mkutano huu umesadifu, umewafiki wakati muwafaka hasa wa kuweza kufikiria mambo ya miaka 50 mingine ijayo baada ya hii 50 iliyopita. Na katika jumla ya mambo ambayo twaona tutayafanya katika mwaka huu Mungu akipenda, moja ni kuwa na namna ya kuadhimisha au kushereheka Kwa kutimiza baraza miaka 50. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuwafikishe. Lakini pia huu ni mkutano wangu wa kwanza tangu kuchaguliwa kwangu kushika wadhifa huu na Waislamu na wajumbe wa mkutano mkuu kwa ajili ya kuwatumikia Waislamu. Kwa hiyo ni mkutano muhimu ambao tumekutana hapa. Lakini tatizo la mkutano wetu mkuu tangu huko tulikotoka, tangu limeanzishwa baraza, kumekuwa na uzito kwa sababu gharama zake zinabebwa sana na makao makuu kutokana na hali halisi ya vyanzo vyetu tulivyo navyo. Lakini kwa kuwa tumo ndani ya mkutano mkuu, mengi tutakuja kuyazungumza la namna gani tutaweza kutatua tatizo la kuwezesha mkutano mkuu uweze kufanyika bila ya taabu. Muda haututoshi sana. Niwashukuru vile vile wale wote waliofanikisha utekelezaji ambao umewezesha leo kuwa tuko hapa. Mimi nina hakika kwamba sisi sote tuliohudhuria hakuna tulilolifuata zaidi ya radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tumefundishwa na mwongozo unaopatikana katika Qur'an kwamba takeni radhi za Mungu. Kwa hiyo hapa tumekuja kuzitaka radhi za Mungu, ndilo jambo ambalo limetufikisha hapa. Lakini labda ukugusie kidogo, Mheshimiwa mgeni rasmi, katika upande wa mahusiano tumefikia nafasi nzuri ya kuliweka baraza letu kupunguza kiasi kikubwa cha ikhtilafu baina sisi baraza na wale ambao hawako katika uongozi wa baraza. Baadhi ya watu wengi walikuwa wanaona kwamba baraza liko mbali na Waislamu au Waislamu wako mbali na baraza. Tumefanya juhudi katika miaka hii miwili ambayo tumo ndani ya madaraka haya na nyadhifa hizi, na wala sisemi nimefanya mimi peke yangu, nimefanya na viongozi waliopo wakiwa ni wale wa makao makuu pamoja na wale walioko mikoani na wilayani na kwenye kata na mpaka msikitini. Sisi sote kwa ujumla tumeweza kuweka mahusiano mazuri baina yetu sisi na baina ya taasisi mbalimbali na Waislamu wa aina mbalimbali. Tumekuwa na mashirikiano makubwa na tumejenga mshikamano na umoja mkubwa sana. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aimarishe umoja huo. Na kwa upande wa mahusiano ya Waislamu walio nje ya Tanzania, tumejenga mahusiano makubwa sana na baadhi ya nchi nyingi tu kama vile Uturuki, kama vile Morocco na kama vile Saudia na nchi nyingine ambazo nikiuleta ule udororo wa majina yake tutachukua muda mrefu sana, na sisi tuna haja kubwa ya kusikia unatuambia nini leo hapa. Lakini upande wa mahusiano kwa nchi ya Morocco ni kama vile ulivyoshuhudia mwenyewe, tuliwahi kutiliana saini baina ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA na serikali ya Morocco kwa ajili ya kushirikiana juu ya masala mbalimbali na mambo mbalimbali yanayohusu Uislamu. Lakini pia nimeweza kuhudhuria mambo mbalimbali na vikao mbalimbali kule Morocco, vyote vilikuwa vinazungumza namna gani ya kuweza kuujenga Uislamu. Na hatimaye mwezi wa 4 kunako tarehe 14 na 15 kutaanza program Albarnamaju Sanawi, programu ya mwaka inayozungumzia masuala ya kidini, na itakuwa ni jitimai au tuite semina itakayofanywa tarehe 14 na tarehe 15 katika jiji la Dar es Salaam, semina ambayo itakusanya watu 500. Na sisi tuna mashekhe wa mikoa na mashekhe wa wilaya ambao wote nimewapanga katika hiyo programu waje wapate ilmu, na watatoka watu kutoka Morocco ambao ni maprofesa watakao kuja kutoa mada, lakini pia tumeingiza baadhi ya mashekhe wetu ambao nao watatoa mada. Lakini pia tunawashukuru na kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mzee wetu Joseph Magufuli, kwa kumwambia mfalme wa Morocco atilie maanani katika kutupatia msikiti wenye hadhi ya kimataifa ambao unajengwa makao makuu ya baraza kwa sasa. Una gharama kubwa, una gharama kubwa. Ni msikiti mkubwa sana, unaingia watu 6,000 na zaidi, lakini una marafiki, una vitu vingine kama supermarket, lakini kuna ofisi inajengwa. Ile ofisi itakuwa na conference hall, hall la mikutano, kutakuwa na maktaba, kutakuwa na studio kwa ajili ya kurekodi mambo ya kidini kwa mashehe, na kutakuwa na sehemu za kutoa tafsiri kwa wale ambao watakuwa hawajui lugha fulani ambayo inatumika katika mkutano. Na juzi mfalme wa Morocco aliona msikiti una mambo mengi na ni mkubwa, akatuma delegation yake, wakatuongeza tena nyumba ya imamu ya ghorofa moja, na mimi nikasaini karatasi hiyo na imerudi Morocco. Tunasubiri inshallah, ujenzi sasa hivi unaendelea kwa usiku na mchana. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayawafikishe haya mambo na aitimize hii miradi ambayo inafanywa kwa niaba ya Waislamu wote wa Tanzania kupitia Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Lakini tulijaribu kuzungumza kule Saudia na waziri wa mambo ya dini juu ya kutafuta msaada wa kujengewa chuo kikuu, na akakubali kufanya hivyo. Na huyu alishakuja katibu wake mara ya kwanza, tukaa kwa mheshimiwa mgeni wetu rasmi katika futari. Jawabu lake ni kwamba tuna faida kubwa ambayo tunaipata kwa sababu huenda tukapata hiyo, na ni matarajio mwezi Ramadhani ugeni ukaja kutoka Saudia. Na mimi nilihudhuria mkutano mkuu wa ujenzi mpya wa Maka mpya, na nikakutana na waziri, na waziri kazungumza naye, naye akakubali. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haya yote na juhudi hizi azitimize. Nifupishe maneno kwa sababu nilifikiri muda utatutosha niseme sana, lakini nikuachie Mheshimiwa Waziri. Niseme tu kwa wale wanaona BAKWATA hatufanyi kazi, kwamba kazi tunafanya, ni wewe tu Mungu amekujalia upofu huoni, lakini BAKWATA inafanya kazi kuanzia msikitini, kata, wilaya, mkoa hadi taifa. Tunafanya kazi kwa juhudi. Yule msemaji anasema idha lam tara alhilala fasallim lirijali raauhu bila absar, kama wewe hukuona mwezi mwandamo wakubalie wana wa kiume ambao wameuona kwa macho yao. Qad tunkiru al-ainu daw ash-shamsi birramad, utamaliza mwenyewe. Sasa nichukue fursa hii mheshimiwa ya kukuomba kwa taadhima uzungumze na hadhira hii. Hawa ni Waislamu wako na ni wajumbe kutoka mikoa yote Tanzania, kutoka wilaya zote Tanzania, wamekuja katika mkutano mkuu. Unayo nafasi kubwa kabisa ya kutoa nasaha kwao, na insha Allah mimi kwa niaba yao ninakuahidi kwamba tutafanyia kazi Yale ambayo utayazungumza. Karibu sana mheshimiwa, uje uzungumze na hadhira hii.